Lakini sikufichi Florah Show, hakuna dada mwenye changamoto. Yaani analishwa na majirani. Hata akija hapa jirani mmoja akaongea. Yaani jirani ndio wanaomlisha. Watoto
Yeye na watoto wake.
Anakosa chakula wanamlisha, vitoto vinalia. Saa nyingine nikijaga hapa vinalia kama kale kanaliaga kweli. Hanalishwa. Utapia mlo sana hapa, nimechukua nimepeleka kwa mamalishi. Naleta hapa nini zile karanga wanaleta hapa, namwambia we maziwa ya kopo, nachukua kwa mamalishe namletea. Na kivipimo nakuta vina utapia mlo, nachukua naleta. Nguo watoto hawana. Lakini sikufichi Florah Show, hakuna dada mwenye changamoto. Yaani analishwa na majirani. Hata akija hapa jirani mmoja akaongea. Yaani jirani ndio wanaomlisha. Watoto
Yeye na watoto wake.
Anakosa chakula wanamlisha, vitoto vinalia. Saa nyingine nikijaga hapa vinalia kama kale kanaliaga kweli. Hanalishwa. Utapia mlo sana hapa, nimechukua nimepeleka kwa mamalishi. Naleta hapa nini zile karanga wanaleta hapa, namwambia we maziwa ya kopo, nachukua kwa mamalishe namletea. Na kivipimo nakuta vina utapia mlo, nachukua naleta. Nguo watoto hawana. Sisi wenyewe wa Samaria wema tukiwa na nguo ndani unachukua nguo unamletea Grace, nguo hizi hapa valisha watoto. Majirani hivyo hivyo unga wanachota wanampa. Yaani unajua jirani na wenyewe maskini, sijui nahisi tu binti sijui ana nyota aina gani huyu dada. Kwa sababu ingefikia hatua majirani wengine wangekuwa wameshamkataa. Lakini maskini anavyoenda sijui kutokana na ile maelezo, akikueleza unamuonea huruma, unaingia ndani unachota unga unafanya nini? Unampa. Hauwezi ukaangalia hivi kwa siku hiyo anakujaga kuniomba tu, kuniomba tu, kuniomba tu, lakini unabidi chote tu umpe. Kwa kweli huyu dada ana changamoto Grace. Mimi nimeanza kufanya nini? Nimeanza kumfahamu sasa hivi nakwambia na miaka 7. Toka nimeanza kumfahamu Grace Fisi. Yaani hapo jina lake kabisa maarufu anaitwa Duni.
Kwa nini Duni?
Sijui mama ndio alikuwa anawaita hivyo. Duni ya dunia. Unaona hiyo jina?
Yaani Duni?
Ya dunia. Yaani Duni, jina lake anaitwa Duni. Duni Fisi. Nilimuoji, baada ya kumuoji nilikuwa nimekaa naye. Yaani ni story, yaani ni mengi. Yaani ukisimuliwa hapo utatoka umechanganyikiwa. Yaani nilimuoji, baada ya kuwa nimemuoji nikamchukua nikakaa naye mimi mwenyewe watu wawili. Akaniambia mimi nakosa hela ya chakula. Nikakutana na majamaa yananichukuaga yananipeleka bondeni kule majarubani. Yakafika akanipa hela shilingi 1000, yakawa yananifanyia hivyo yananilawiti. Na wewe ulishawahi kufanyia mtu? Akasema yeye, na mimi nishawahi kufanyia mtu kwa sababu na mimi nafanyiwa. Unaona mambo yanavyoenda. Kwa hiyo ni utandawazi.
Na hawa watoto wake nikiwaangalia, yani wanaonekana pia kuna kitu ambacho kimepungua kwao, hata wavulana wakubwa wakubwa. Mmeshawafuatilia?
Hawa watoto tunawafuatilia.
Hawajafanyiwa vitu vibaya kweli? Kwa sababu nikiwaangalia hata malezi sio mazuri.
Sasa malezi sio mazuri dada Flora. Malezi yanashindwaje kuwa mazuri? Kwa sababu najua familia inalelewa na baba na mama ni vizuri. Familia unalea wewe mwenyewe, yeye mwenyewe yani anasubiri apewe na majirani ndio watoto wale. Na watoto nao wanafikia hatua wanalawitiwa na watu. Wao nafikiri watakaa salama. Na huko chini huko kuna majarubu, huko kuna mabonde, kuna vichaka. Si ndio wanakopelekwa wanaenda kulawitiwa? Kale kakubwa kalikuwa kameshafikia na kenyewe kanaenda kanawafanya wenzio. Kakafikia hatua kana kenyewe kanamfanya kale kasichana kengine kako hapo. Kanamfanyia mdogo wake.
Dada yake
Ni yake kabisa. Mtoto alikuwa anakonda tu. Kila nikija hapa mtoto kakonda, nikaleta dawa za minyoo. Lakini mtoto anazidi kukonda, na hapo kengine si unaona na kenyewe kamezidi kukonda. Mpaka sasa hivi nakashangaa hapo. Ina maana kuna vitu wanavyofanyiwa kutokana na jinsi na wenyewe wanavyofanyiwa.
Na sasa ambaye wanafanyiana wenyewe kwa wenyewe tena.
Wanafanyiwa wenyewe kwa wenyewe tena. Kwa sababu yeye alikiri kabisa akasema mimi nikwambie mama mkubwa, mimi kwa sababu nilimtishia vitu vingi paka jela paka nini mahakama za watoto nini, ndio akasema akabidi sasa tukakaa watu wao wawili, akaanza kuniambia. Baada ya kuniambia nikamuita anayemfuata, akaniambia ni kweli. Baada ya kumkimbilia anayenifuata, baadaye nikakaa nikaona yule mtoto wa kike akawa anazidi kukonda anakonda anakonda. Ndio nikamwambia mama yake, hebu fuatilia huyu mtoto. Alipomfuatilia akasema huyu mtoto kaka yake huwa kale katoto kakasema kaka yake huwa anakaingilia.